Gilly Bonny Online TV.
Ambacho umekiona. Na kwaje mzee wangu?
Safi safi.
Wema?
Kama kabisa.
Umepokeaje matokeo? Manake mlikuwa tayari mshaanza kupata matumaini ya alama 6 alafu ghafla zikayayuka.
Kusema kweli matokeo, sababu mpira ni dakika 90, ndio. Tumefanya madhambi kona, na sisi udhaifu wetu sisi ujue kwenye mpira iliyokufa kama faulo na kona. Umeona kona iliyopigwa mtu aruka free header ameingia ndani. Umeona, lakini kwa tunamaliza shughuli yao mapema. Tena sisi hatuani wanaojui kwa sababu wameshinda, lakini furaha wana, kwa sababu wanaona kabisa yani tia maji tia maji yani. Unajua timu wewe angalia bao lilivyofungwa. Mpira umetengenezwa. Umeelewa, imewekwa imeguswa kule, mtu anafunga goli. Yaani mtu anapinduka, anadrible anafunga.
Hajashinda mtu na tumbo.
Lakini jana papatu papatu, hiyo papatu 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 kamba.
Mtu kashinda na tumbo, kichwa, kila kitu.
Hadi kocha anakatika mayenu mauno.
Umepokeaje matokeo?
Mimi nimekuja hapa kwa nimwambia dua matokeo mawili niyapate. Nipate tokeo la kwanza nishinde, tokeo la pili nipate suluhu. Matokeo nani mashindano watu kupona mashindano ya Afrika kila mmoja anatetea ushindi nyumbani kwake. Kwa hiyo nimepata suluhu ugenini, nashukuru Mwenyezi Mungu, naamini Jumapili nitajipanga nyumbani nitapata matokeo ya pointi 3.
Lakini mchezo mlikuwa tayari mshaukamata na dakika 4 za nyongeza, dakika 91 mnaruhusu goli, mmeshindwa kubana.
Ndio maana ukaambiwa katika mchezo wa mpira one mistake one goal. Unapofanya makosa wewe, wenzio wanapata nafasi makosa yako, wanapata wanasawazisha goli lako. Kwa hiyo usifanye makosa na makosa yao yanajirudia kwenye upande wa kuruka, nani faulo kama zile kona. Kwa hiyo naamini kocha atawaeleza mabeki wake, tutajipanga vizuri kwa mechi zinazofuata, makosa kama yasijirudie kufungwa magoli kama yale ya kichwa.
Sasa una nini la kuambia wana Yanga wenzio?
Wanayanga la kuambia tujitokeze tu Jumapili katika mechi narudiana nao bwana mkubwa, tujitokeze kwa wingi tushangilie timu yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.